Mtazamaji, wanaharakati wa mazingira wameibua wasiwasi kuhusu uharibifu unaozidi kuongezeka kwa misitu na bustani za umma. Katika taarifa ya pamoja, wamesema ingawa serikali inaendelea kuhimiza upanzi wa miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032, miti ya kiasili iliyokomaa inaendelea kukatwa na kupisha ujenzi wa miundombinu ya miradi ya kibiashara. Wanaharakati hawa wanadai kuwa msitu wa Ngong unakabiliwa na vitisho kadhaa ikiwemo kutengwa kwa sehemu ya msitu huo kwa ajili ya ujenzi wa barabara, kambi ya kifahari ya wageni, reli na uwanja unaopendekezwa wa Talanta. Sasa wametoa wito kwa serikali kusimamisha mara moja miradi yote inayosababisha uharibifu wa misitu na maeneo yaliyohifadhiwa isipokuwa pale ambapo wananchi wameshirikishwa kwa uwazi katika maamuzi.
Stand together as citizens, conservationists, community forest associations and defenders of Kenya's natural heritage to sound the alarm. Kenya's forests are facing an unprecedented wave of destruction. While the government continues to champion the ambitious target of growing 15 billion trees by 2032, the forests that already exist are being steadily carved up for infrastructure, commercial developments, and other projects. This contradiction cannot be ignored.
We are calling upon the people of Kenya, through the government of Kenya, our government, to rethink the way they are dealing with an ecosystem that is under threat. If we lose more forests, Kenya is poorer. If we lose more trees standing, our biodiversity is poorer. Kenya depends on tourism, particularly ecotourism, for its economic survival.